Tangu kitokee kifo cha mtoto Grayson Kanyenye ambaye alipoteza maisha kwa ajali ya bodaboda ama alikuwa ameachiwa na bodaboda ambaye inatajwa ndo aliyekuwa ameachiwa, ambaye ni kijana ambaye anaishi na familia ya Jojo, kwa namna vile ambavyo imetajwa na amezungumza Chief Godlove. Kuna mambo mengi sana ambayo yametokea hapo baada ya kifo chake kutokea mtoto. Mpaka sasa hivi tayari mtoto Grayson Kanyenye tayari ameshazikwa, lakini taarifa na kesi bado zinaendelea, ikiwemo watuhumiwa wawili ambao walihusika ambao wanatajwa pia katika kifo cha mtoto huyo tayari wameshafikishwa katika vyombo vya kisheria kwa maana ya mahakama. Sasa kuna video ambazo zimeendelea. Inatajwa kwanza Chief Godlove alikuwa ni kama baba mlezi. Hii amethibitisha yeye mwenyewe pia kupitia mitandao ya kijamii ambavyo yeye mwenyewe alikuwa akihojiwa na vyombo baadhi vya habari, na pia yeye mwenyewe kuzungumza kwamba mtoto Grayson Kanyenye alikuwa ni mtoto ambaye ana nyota kubwa sana na nyota kali sana. Hivi alikuwa akipendwa na watu wengi sana. Hata yeye mwenyewe pia alikuwa hapendi kuitwa Grayson Kanyenye, bali alikuwa akiitwa Grayson Chief Godlove, kama jina la babake, kwa maana baba ambaye alikuwa akimtambua yeye mwenyewe. Chief Godlove alikuwa amesema kwamba yeye na mtoto huyu walikuwa na connection kubwa sana. Lakini pia mamake mzazi, mfanyabiashara maarufu kwa jina la Jojo, ambaye pia yeye ni mfanyabiashara kutokea Dodoma, wameonekana katika kaburi la mtoto huyo pamoja na Chief Godlove wakiwa wanamwagilia maji juu ya kaburi la mtoto huyo. Sasa video hiyo imechukua sura mpya kabisa kwa Watanzania na watu wengine tofauti tofauti ambao walikuwa na hisia. Wengi wao wamekuwa wakijiuliza kwa nini wanafanya kitu kama hicho. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini wameenda mapema kiasi hicho, na kwa nini inaonekana labda mama mtu labda haonekani kama ni mtu fulani mbaya, labda anaweza labda kazidiwa kafanyaje. Watu wanajaribu kukwesha na kujiuliza maswali mengi sana. Unaweza vipi hasa kwenda kwenye kaburi la mtoto mdogo kama yule na ukaanza kufanya vitu vingine ambavyo wakati mwingine labda ni bado mapema sana, labda walikuwa wanaona kwa mama na vitu vingine kama hizo. Nimejaribu kusoma baadhi ya comment, ndio namna vile ambavyo watu wanachozungumza, lakini kuna wengine ambao wamesema kwamba kumwagilia ile maji, wengine wanasema ni upendo, wengine wanasema ni kama kumpa pole kwa maana mtu aliyefariki na vitu vingine vingi pia. Na wengine pia ameenda mbali na akasema kwamba kumwagilia maji katika kaburi kama lile, ishara yake ni kufanya ile simenti ambayo imejengewa juu ya kaburi lile liweze kuwa imara zaidi na lisiweze kuharibika. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, akielezea namna gani ambavyo kila ambacho kimetokea hapo kina tafasiri gani na kina maana gani pia. Lakini pia kama tunavyofahamu, Watanzania pia wamekuwa ni watu ambao wana maoni tofauti tofauti. Lakini pia binti kamana ya mama wa Grayson, yeye pia watu wamejaribu kumnyoshea vidole na kaanza kusema kwamba inawezekana vipi hasa hili mama ambaye umetoka kufiwa na mtoto hata wiki bado haijaisha, tayari unaanza kuonekana kwenye kaburi la mtoto, unaenda kumwagilia maji, unafanyaje? Kila mtu ana imani zake, lakini wengine wamekuwa wakijiuliza labda kuna vitu vingine ambavyo pia vimeendelea, kwa sababu naamini kila mtu ana uhuru wa kuzungumza na kutoa maoni yake pia. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni vitu vingi tofauti tofauti, lakini kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba tayari Chief Godlove mwenyewe amezungumza akasema alikuwa na ukaribu sana na mtoto huyo, na yeye alikuwa ni kama baba mlezi wa kijana huyo, kwa maana mtoto huyo mwenye umri wa miaka 6 ambaye tayari ameshapoteza maisha, na hakuna taarifa ambazo zinathibitisha kwamba Chief alikuwa na mahusiano na mama wa Grayson ambaye ni Jojo, ambaye pia ni mfanyabiashara, lakini inaonekana ni watu ambao wana ukaribu wa karibu sana, kwa sababu ukiangalia hata wameweza kwenda wote wawili kwenye kaburi, na hata pia ukiangalia kuna baadhi ya video ambazo zinaonekana hao watatu akiwepo mtoto, mama pamoja na chifu, wote walikuwa wakionekana wakiwa pamoja kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo hili pia limeendelea kuleta maneno na kujiuliza inawezekana labda kuna wivu wa kimapenzi ambao labda umefanyika ndio maana labda ikawa chanzo cha kifo hiki. Lakini pia moja ya maneno ambayo aliyazungumza pia Chief Godlove ni kwamba alisema swali lake la kwanza kabisa ambalo alimuuliza mama wa mtoto kuhusiana na kifo hiki ni kuhusu swala zima la boda boda. Akamuuliza kwa nini boda boda anataja kama ni watu ambao wamehusika, lakini majibu ambayo alipewa yeye mwenyewe alizungumza Chief Godlove akasema kwamba boda boda yule ambaye alikuwa ameachiwa mtoto alikuwa ni mtu ambaye ni familia ya Jojo, kwa maana alikuwa ni watu ambao wanaishi kwenye pamoja, ni marafiki, ni mtu wa karibu sana, na akasema kwamba yeye usafiri wake ni wa boda boda, hivyo sio boda boda. Na majibu ambayo aliyatoa Chief Godlove kuhusiana na kile ambacho tunatajwa kwamba ni boda boda alihusika katika mauaji ya mtoto huyo. Sasa pengine labda tuviachie vyombo vya kisheria viweze kutoa majibu sahihi ama haki iweze kutendeka pia, na tutapata ukweli zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Lakini maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni pia. Hebu na wewe niambie kwenye sehemu ya comment pia una maoni gani kwenye hili hapa. Hii ni Bongo Plus TV, endelea kuwa pamoja na sisi, asante.
Mtoto kwa sababu nilikuwa na haki za kumhoji kwa sababu mimi ni baba mlezi wa yule mtoto.
Mm.
Kwa hiyo nimemchukua, tumeenda sehemu ambapo mtoto kahifadhiwa ambapo ni makaburini.
Mm.
Tukabeba maji na nini kwa ajili ya kwenda kumwagia kaburi na nini. Sasa baada ya kumwagia kaburi nikaanza kumhoji mbele ya shahidi ambaye ni mtoto wake, kwa sababu nilikuwa sitaki kudanganywa wala kuambiwa uongo wa design yoyote.
Mm. Mm.
Katika jambo la kwanza ambalo lilikuwa linanichanganya kichwa ni kwenye lile jambo la bodaboda.
Mm.
Hilo ndio jambo la kwanza ambalo lilikuwa linanichanganya, kwamba watu wengi wamekuwa wakijaji, wanauliza inakuwaje mama anamwacha mtoto na bodaboda. Lakini ukweli niliokuja kupata ni kwamba yule alikuwa sio bodaboda kama inavyosemwa huko kwenye mitandao. Si nieleze vipi hili jambo? Mfano mimi na vijana wangu na familia yangu, ambao hii familia yangu labda tuko watu watatu.
Ndio.
Kwenye hao watatu kuna mmoja ambaye usafiri wake wa kutembelea anatumia bodaboda.
Mm. Ndio.
Umenielewa?
Ah, ndio.
Yaani sio kwamba ni mtu ambaye ni mtu ambaye anatumia bodaboda.
Kazi yake anapenda kusafiri bodaboda ya
Ndio nilivyoambiwa sasa na yeye mwenyewe ambaye.
ndio, yes. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilivyokuwa, yani hili jambo ningetaka kulielezea ni kama linaniuma, kwa hiyo nashindwa
Kazi
kulinyoosha, nashindwa.
simamia tu kiongozi. Simama tu, yes, ndio.
Yani shida sio kulisimamia.
Mm.
Shida ni kwamba nataka niliachie kwanza jeshi la polisi limalize uchunguzi wake,
Mm.
nitoe taarifa rasmi nje, alafu likishatoa taarifa rasmi nje nisimulie jinsi ambavyo mama wa mtoto kanielezea A to Z, na haijalishi ni nani, sijui nani yoyote yule aliyewahi kuhusika kwenye hili swala la huyu mtoto.
Mm. Mm. Yeah, okay. Mm.
Mimi nakuhakikishia bro, mimi ni mtu ambaye nikizungumzaga jambo huwa haliendagi kinyume hata mara moja.
Mm.
Hata leo nikifa hapa, lakini wale watu wote ambao wamehusika kwenye swala la huyu mtoto kupotea, hata kama watabebwa na nani, adhabu yake iko pale pale. Sio mimi nitakayetoa adhabu, lakini nikishasema kwamba wale watapewa adhabu ni lazima. Naamini jeshi la polisi na nimeweka imani zangu kwao, na ndio maana nilipofika sikutaka kufanya chochote, nikaenda mikononi mwao kwenda kupata taswira kama baba mlezi wa mtoto.
Mm.
By the way, nimepata mapokezi mazuri, na wamenipokea vizuri na wamenihudumia vizuri na wamenielewesha na wameniomba niwape muda wamalize kazi yao.
Mm. Mm. Mm.
Nimewapa muda wamalize kazi yao, na wakishamaliza wakisema sisi tumemaliza kazi, sawa, nitaelezea kila kitu.
Mm.
Lakini kuna mambo mengi ambayo yanasemwa mtandaoni sio ya kweli.
Mm.
Kuna ukweli ambao uko ndani, ambao uko behind haya mambo.
Behind ni kweli, behind the scene, yeah, ni kweli.
Nadhani polisi watalielezea vizuri, na kama hawatapata muda vizuri wa kuelezea kwa sababu wana kazi nyingi, nimekuta some cases nyingi pia, mimi nitalielezea kwa sababu linanigusa, na ili hiki kitu kiniishe ni lazima nikitoe.
Mm. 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 Sure.
Kwa hiyo nimeambiwa nitulie na niwe mvumilivu, nisitumie jazba wala hasira wala nisitumie vitu kwa kukurupuka nikaharibu ushahidi au tukafanyaje. Kwa hiyo mimi naamini jeshi la polisi na naliachia hii kazi lifanye kazi yake vyema, na akiwa mtu yoyote kahusika anatakiwa akamate kwa namna yoyote ile.
Mm. Mm, kweli.
Na sijui nielezee kwa staili gani, lakini yule mtoto ni mtoto ambaye mimi binafsi kwenye nafsi yangu siwezi kuruhusu haki yake ipotee hivi hivi. Yani haiwezekani. Yani niko tayari hata mimi eiza nipotee, Lakini ni mtoto wangu apate haki yake, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa ananipa amani. Mimi mwaka jana nilifiwa, na nilivyofiwa nilikuwa nikikaa na yule mtoto ananifariji, lakini leo hii amefariki yeye, sina mtu wa kunifariji nyuma, na haki yake ni bora angekufa labda kwa ugonjwa, kwamba alikufa kwa ugonjwa, aliumwa siku, kesho asubuhi akapata akafa, lakini ni mtoto ambaye amekatishwa uhai na binadamu, na hakuna dini ambayo inasema mtu tuuane wenyewe kwa wenyewe. Sio Muhindi, sio Mkristo, sio Muislamu, na sio mtu ambaye anahusiana na mizimu kwamba mizimu yake inamwambia uwa mtu fulani. Hapana, hizi ni nafsi chafu, nadhani ni roho ambazo watu zinawaingia kufanya matendo mabaya. Ila binafsi mimi kabisa, nadhani kesi ilipofikia polisi walivyonielezea sio mbaya. Na ukweli wa mama, kwa sababu mama anatoa ushirikiano mzuri. Kuna mambo nikiyasema hapa mtamuonea sana huruma yule binti. Yule binti amekuja Dodoma, hana mtu wa kumsaidia chochote, hana ndugu hapa Dodoma, hana mtu yoyote. Mpaka mimi nimefunga safari kutoka Dar kuja Dodoma ni kwa sababu najua haso zake, najua upambanaji wake, na najua jinsi anavyompenda mtoto wake. Kwa hiyo nilipokuwa nasikia zile habari, huyu anasema hiki, yule anasema kile, huyu anasema hiki, wanajaji mambo ambayo hata hayana ufumbuzi wala hayajulikani kama ni kweli au uongo. Kila mtu anajaza la kwake. Nadhani Watanzania wengi, kwa ushauri wangu mimi binafsi nikiwa hapa, tusipende sana kukurupuka na masuala ya mtandao. Lazima tuangalie upande wa pili wa shilingi unasemaje. Mimi nilivyokuja kusikia upande wa pili wa shilingi nimepata hasira sana. Huyu binti naweza nikasema hii ni michezo amechezewa, sio michezo ya kishirikina au niseme michezo kachezewa na hao watu ambao sitaki kuficha, ni hao hao watu ambao wamekamatwa, labda kama ataongezeka mtu mwingine, lakini wale ambao wako pale ndio wahusika kwa mimi nilivyoelezewa. Na mkitaka nilielezee vizuri, nasubiri jeshi la polisi kwanza watoe taarifa rasmi, alafu mimi nitalielezea hii tu zaidi. Sintapindisha sehemu wala sintapindisha mahali popote, na simuogopi mtu yoyote kuongea ukweli. Yaani mimi ni either ni bora nife kuliko kuficha kitu alafu kikawa kinaniumiza. Yaani nikaona kuna kitu sehemu kimefanyika alafu hakiko sawa. I can't do that. Siwezi. Yaani lazima nitasema.
Kabisa.
Yaani lazima, yaani hata niwe wapi. Na hata kama mimi sintasema, kuna watu ambao watanisemea kwa sababu watakuwa wanaujua ukweli. Kwa hiyo ukweli hautakiwi kupindishwa. Kwenye hili swala liende tu linyoke, linyoke tu. Yaani ni swala ambalo linatakiwa linyoke, lakini kwa wale ambao wamekuwa wakimsema yule mama vibaya na huyo Jojo waliokuwa wanamsema vibaya, mimi nadhani wangeujua uhalisia, wangemwonea huruma na yani maumivu anayoyapata sasa hivi ni makubwa sana, kwa sababu ni michezo katengenezewa ionekane alitoka alienda, yani ni kama michezo fulani kachongeshewa.
Uhalisia.
Ni watu ambao walikuwa wamepanga mipango muda mrefu, unanielewa sijui? Yani kwa maelezo yake yeye binafsi anayoelekeza, akiwa anakuelekeza mtu mwenye akili timamu, unajua kabisa kwamba huu mchezo amechezeshewa. Yani yeye amejikuta yuko katikati kwenye kundi la watu ambao wamemzunguka, walikuwa wamemtengenezea mazinzo. Unanielewa tajiri? Kwa hiyo nadhani ni hivyo, labda kama utakuwa na swali lingine.
Ya, labda okay, ni kweli ukiachana na jambo hili ambalo kikweli ni msiba wa taifa mkubwa, lakini pia kumekuwepo na matukio mengi sana hapa Tanzania, hasa ndani ya mwaka huu, mengi sana mauaji mbalimbali, ni kweli tukasikia, lakini pia masuala zima ya utekaji na kadhalika. Kwa nafasi ulionao kwa jamii ni kubwa sana. Ya, pengine labda unaweza ukatoa neno la pengine sasa kwa Tanzania, hasa kuhusiana nzima na nchi yetu ya amani, nchi yetu ilivyo na utulivu, matukio kama haya pengine unaweza kusema jambo kwa jamii ya Tanzania hususan na chifu.
Hapo nitadanganya kwa sababu kama jambo langu mimi mwenyewe tu hili bado sijalikamilisha, ambalo liko kwenye familia yangu sijalitatua, nikianza kuzungumzia matatizo ya watu wengine nitadanganya.
Ni kweli. Labda gusia tu labda kwa Tanzania kwamba kuna mambo kama haya kwamba yani hii si tamaduni zetu huku tulikofikia huku.
Ya kiukweli, kikawaida sisi tunaishi kijamaa, tunaishi kijamaa, tunaishi kiupendo.
Yeah. Yes.
Kama unavyoona mimi na yani nisidanganye, ili tukio bado linakuwa lina, yani naongea lakini zile picha za haya matukio yaliyotokea yananichanganya kichwa.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah, ni kweli. Ni kweli. Yeah. See, Nikushukuru sana.
Asante.
Yeah. Kuna samani, kuna maswali nikutumia. Sasa unajua kwa namna ambavyo nakuona, I don't know kama if you comfortable kama ni All right, basi sawa.
Niulize.
Maka lazima maka naona kama vile umekuwa emotional sana.
Niulize kama hujali. Yani kwa namna nilivyokuwa naishi na yule mtoto, alafu mtu akaja akautoa uhai wake.
Yeah. Yeah, ni kweli. Kwa hiyo nadhani, yeah, I'm sure. Sasa imebidi maka sasa paka nimeona ilikuwa.
Bro.